Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
We all know kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye anaongoza kwa kuvaa vito vya thamani zaidi mwilini mwake. Tumezoea kumuona na cheni fulani kila siku anabadilisha tu cheni mpya, lakini pia hata saa amekuwa anamiliki saa za thamani kubwa sana kiasi cha kwamba ukiviuza basi hivyo vitu umebadilisha tayari maisha yako. Sasa nikupe hii hapa kutoka nchini Marekani, Diamond Platnumz ameongeza cheni zingine, yes, shingoni mwake. Yes, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz yuko Marekani na alienda kule kwa ajili ya tuzo za BET ambapo alikuwa nominated kwenye kipengele cha Best International Act na tuzo hiyo ilichukuliwa na Burna Boy, lakini pia Diamond Platnumz alitujuza kwamba anaenda Marekani kwa ajili ya kufinalize albamu yake mpya na ya nne kwenye muziki ambayo inatoka hivi karibuni. So kupitia e-trending ya Rick Media leo nakusanua hili kuhusiana na Diamond Platnumz kumiliki au kuongeza cheni mpya mwilini mwake, na Diamond Platnumz ameshare hizo videos akiwa dukani ananunua hizo cheni, yes, kupitia Insta story yake. Kama umepitia kwenye Insta story ya Diamond Platnumz basi utakuwa umekutana nayo, ila kama hujakutana nayo, video ni hizi hapa ambazo zinamuonesha Diamond Platnumz akinunua cheni hizo mpya za thamani kubwa sana. Kama unafahamu kwamba unajua Marekani sio sehemu fulani unaweza kununua vitu midosho sana. Hata kama zipo lakini ina katika grade fulani hivi, na Diamond Platnumz kwa sababu ya watu ambao anakutana nao naamini kabisa kwamba hawezi kumiliki zile cheni ambazo labda copy au ni nini. Lazima ununue vitu ambavyo ni genuine kabisa, kiasi cha kwamba hata ukipita kwa Swizz Beatz pale au Alicia Keys, yeye mwenyewe aseme kweli mwamba ametupia. So ndo hivyo bana, Diamond Platnumz ame-add vitu vingine tena mwilini mwake, vitu vya thamani sana, na anaendelea kushika usukani ya msanii ambaye anamiliki vitu vya thamani sana mwilini mwake kupitia muziki wa Bongo Flava, lakini pia hata East Africa kwa ujumla. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.